The new Note.
Infinix, the future is now.
Taarifa zinadai kwamba mchekeshaji na mwigizaji Idris Sultan amekamatwa na polisi na amepelekwa katika kituo cha polisi cha Oyster Bay na kwamba anahojiwa katika kitengo cha makosa mtandaoni. Mwanasheria wake ambaye anaitwa Ben Ishabakaki amezungumza na Jamii Forums ambaye amemwambia kwamba aliwasili kituoni hapo kuitikia wito wa polisi, huenda akahamishiwa makao makuu ya polisi. Lakini pia taarifa zingine zinadai kwamba aliwasili kutoka Arusha ambako alikuwa msibani na kwenda moja kwa moja polisi baada ya kuwa ameitwa. Hadi sasa haifahamiki nini hasa ameitiwa, lakini kama ambavyo nimesema ni kutokana na makosa ya mtandaoni. Huenda kuna kitu ambacho amekiposti hivi karibuni ambacho kimemtia hatiani. Pia unakumbuka Oktoba 2019 alikamatwa kwa kuhariri picha ya Mheshimiwa Rais na alihojiwa kwa saa 5 katika kituo cha polisi Central, kisha aliachiwa kwa dhamana. Lakini pia na kesi nyingine tena ya TCRA ambapo yeye alikuwa anaendesha channel ya YouTube pasipo kupewa leseni na mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Kwa hili kosa la sasa haijulikani ni kitu gani ambacho amekifanya, lakini umeona kule Twitter wanamtetea wakisema kwamba free Idris Sultan. Lulu Diva ambaye ni dada yake amepost picha ya Idris katika akaunti yake ya Instagram na kuandika tu I love you na kuweka emoji ya ua love pamoja na vile vi emoji vya kulia ama vya huzuni. Kwa hiyo ndio hivyo, tusubiri tujue nini hasa ambacho kimesababisha akamatwe, na mpaka sasa hivi yupo hajatolewa, na pengine kutokana na kile ambacho amekisema mwanasheria wake huenda wakafanikiwa kumtoa kwa dhamana, na pia huenda akasema sasa nini hasa shida, kwa nini ameitwa na polisi na awamu hii amefanya kitu gani.